Hatua aliyoipiga. 1 2 3 4. Ndio gisi ilikuwa.
Ehe, ehe,
Oh,
ehe, ndo live yako hiyo.
niambie unaendeleaje? Usharudi?
Ah, fresh, namshukuru Mungu, labda wewe tu.
Usharudi kwa.
Ya sasa hivi ni utakusa kuja mapokezi.
Oh, uko single?
Ya ninakuwa single.
Pole.
Niona ni return faster tu.
Utarudi tena?
Na nafikiri hivyo, lakini kuna vitu nitaacha nakamilisha kwa sababu najua tena bado ningaliki nazungukia madude.
Ya, najua. Bado hujafanikiwa hadi sasa hivi?
Ndio maana unaona niko kimya.
Da, pole. Sasa mbona ule chalia yako alisemaga eti mwishatengeneza mambo fresh ni maisha yanaendelea. Alizingua tena.
Ah, wala nyeto wale ni wala nyeto siku zote siku nawaaminia.
Wala nyeti wanga wamenilo kisole anwa we.
Na mtu bado ana hivi mtu bado anakula punye anapiga punyeto, nafikiri utamwaminia vile uko nasema.
Yaani mtu akiwa anapiga ponyeto ndo
Ah, sasa unafikiri ni muongo tu anakudanganya.
aelewekagi.
Awekaje?
Yaani na wewe kipindi kile unapiga ponyeto na ulikuwa unatudanganya, si ati?
Sasa mimi nikiongea ukweli.
Sasa hivi ushaoa hivi mkweli sasa.
Unaona nakwambia sasa nisipoongea ukweli nitakuwa najidanganya mimi.
Ai, ndo hiyo vile bosi wa bogi. Okay. Kuna mtu najua jana ulipita hapa like kuna mtu alisemaga anatafuta msanii.
Ya
Anatafuta
nilipita lakini sikuzunguka sana tu hiyo sijajua.
ya, anasema anatafuta msanii. Sasa hauwezi ukamtafuta mkazungumza au ndo hautaki kuwa chini ya management tena?
Ah, unajua sasa hivi mimi na kila kitu tuseme, na kila kitu kinachofaa kuwa cha msanii. Ina maana mimi na tuseme mitandao yote ya kijamii ya msanii yote mimi namiliki. Sasa ni tofauti na mtu mwenye anaweza kaanza nini? Anaweza kaanza kusapotiwa tena upi. Ina maana mimi moja kwa moja inahitajika tuingie moja kwa moja kwenye masuala nini? Ya mikataba. Unaona? Labda ni supporter, lakini kwenye swala management ni mkataba moja kwa moja, kwa sababu mimi na kila kitu kinahitajika cha msanii. Sio eti tunakuza account ifike kwenye mfumo wa malipo nini, hapana.
Bosi wako alikupatia kila kitu eh?
Ya kila kitu mimi namiliki.
Ah, alafu alikupatia na email ya.
Ni kila platform kuanzia vyote tuseme kina password na email na kula miliki kila kitu.
Ya.
Ina maana kila kitu ni mimi.
Basi unaona sasa yeye ndo mkweli. Yeye apigi ponyeto, angekuwa anapiga angekufanyia hivyo.
Ah, si kajisahau. Ina maana hicho Mungu alikuwa amemshukia.
Alikuwa anasahau ponyeto.
Nyeto akanitumia password na neno siri na mimi nikachange kila asilimia kubwa ya unajua kuna level, ndio maana unakuta walanyeto wengi walitusupport waliishia katikati, wasanii wengi, kwa sababu ni watu wenye walifika baadaye akili ikashindwa kujiongeza.
Ni kitamu.
Unajua mlanyeto akili zake huwa hazieleweki.
Yaani wapiga nyeto akili zao kwa gisi zinaeleweka. Yaani hivyo akili ya bosi wako ilikuwa haieleweki.
Sasa huwa akili zako unaona
Sometimes iko mbele.
Hamna, unajua katika watu oni katika
Au ndo vile stress eh? Stress zilikuwa za mingi.
sasa nyeto inaletaga nini? Hivi nikwambie madhara hivi, ushawahi kusoma madhara ya nyeto?
Hapana, sijui madhara yake ni
Ina maana stress ndio ina maana stress ndio inakuaga jambo la kwanza.
kufanya mtu anapiga nyeto, eh?
Maana kitu cha kwanza inakuwa inaua akili ya mtu bongo. Nyeto, baadaye hiyo nyeto ndio inakuasili na kuletea stress. Unasikia? Ina maana nyege ndio inakufanya upige nyeto, baadaye nyege hiyo nyeto inakuletea stress.
Ukishamaliza
Unakuwa kama vile umechanganyikiwa hivi, unaona, unakuta mtu ana vitu vingi, unasikia ma
inafanya unakuwa unasahau kila kitu. Jamani, nilikuwa nishamisi Kiza kiava. Kiza amefanyaga ananipa mara mno. Nilikuwa nishamisi.
KYZZOBOY.
Ah, Kizo. Kizo, yani una logo la mtu ete Kizo na wasa.
unakosa eh? Oni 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 hey.
Kizo. Banakwambia hivi, huyo aliyekuwa bosi wako akipita hapa akisikia sasa atakunyang'anya navyo tena.
Mm. Unajua mimi ni mwelewa sana. Unaona mimi naishiki na watu kama vile tunavyoishi mimi na wewe. Oni mimi na wewe kama wewe mimi na wewe mangi. Oni mimi huwa sipendaki kwanza mtu anisimamia awe na akili ndogo. Ina maana natakiwa ukivuruga kama mimi. Ina maana natakiwa tuelewane.
Obio. Abdavid Kizo.
Sasa unamshauri nini aliyekuwa bosi wako aoe?
Mm. Yeah, ama sasa shida vijana wengi wako Marekani.
Unamshauri nini?
Eh? Vijana wengi wako Marekani hivyo hivyo.
Unamshauri nini? Achane na nyeto aoe. Ili akwe
Eh,
asikuwa anasahau mambo mengine.
mm. Hamna, unajua kusahau sio shida, shida nyetu inaleta vitu vingi. Ndio maana unakuta vijana wengi wanakuwa na mambo mengi, mara iko mkuposti, mara wasanii, mara ni kwaya, mara hivi iko mpira. Unakuta mtu mmoja ina maana
KYZZOBOY wewe.
Yaani kama bosi wako yani kwa sababu ametoka kumanage msanii anaenda kukwaya nyeto ndio inasumbua.
ukiwa mlanyeto oni
Nyeto ndio inampelekea vyote.
We Kizo.
unakuta mtu mmoja
Yaani wewe hutaki mtu aokoke.
Yaani nyeto ndio inafanya yeye ana manage wasanii, ana manage kwaya, yani haeleweki.
Kizo, wewe hutaki mtu aokoke.
kimeanza
Sasa mambo vipi mzee?
kuchanganya akili mara unajua kuokoka wewe.
Eti aye
Mm, fresh
Endelea vizuri bro.
wanakuuliza hawakupenda bosi wako, ulikuwa upendi bosi wako aokoke?
kuokoka hivi, unajua kuimba kwaya ndo kuokoka. Okoke kuimba kwaya ndo kuokoka.
Sasa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Mhm. Kwa hiyo haujui kama waimba kwaya wengine wenye dhambi. Kuimba kwaya sio kuokoka.
Achana vitu vya hivyo
Kwani anafuata nini wanawake ili atoke kwenye nyeto?
Anafuata wanawake. Yes, unafikiri tu mtu anaenda kanisani kwa mwanakwaya.
kuokoka.
Eh.
Oni kuimba kwaya sio kuokoka.
Kusikia tu alibebesha mimba na anaacha kuimba kwaya.
Oni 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 oni
Basi anataka basi yeye anataka achane, aliachana na Kizo kwa sababu aenda embe kwaya ili achane na nyeto.
oni kuimba kwaya sio kuokoka. Unaona mimi? Ina maana mimi ndo mtu wa kwanza sipendagi wanakwaya. Ina maana alivyosemaga tu mimi nataka kuwa mambo ya kwaya nikusimamia na wewe, nikasema hapa tayari. Ina maana hapa tayari, ina maana imekuisha hapa, nguvu yote imekuisha.
Basi.
Ina maana kwenye kwaya atapata vishawishi vingi.
Kwanza
Kwanza atakuwa busy.
Ina maana hapo hivyo hata mm, Ina maana
mademu wengi kule kama yeye ni
Akaongea mambo mengi sasa. Ilikuweje na sasa hivi una manager wako ni nani mpaka sasa hivi? Kwa sababu sisi tunajua kwamba wewe hauna manager kwa sababu ashakunyang'anya account na account yako ikatumikishiwa kwamba na mtu mwingine.
no, si no, account ya sasa hivi ninayo, la sa account ya sasa hivi ninayo, tuseme manager aliyokuwa na ni manage aliingia kwenye mambo mengine ya maisha ya utafutaji, akachana mambo ya kumanage,
Mimi mtaki kucheza na mtoto, hii macho haijakuwa kulala. Mkose kucheza na mtoto angaki siko nacheka.
ndio
Mange hata kwanza fupi
Nakuja
akanipa account direct, akasema chukua.
tusikie kwanza ulitaka mada zako na mada zako tulitaka. Sorry bro.
kumchukua ni
Tuache kwanza aongee kwanza amalize pale afu utuambie kwa sababu yeye ndio alitoka nani mada zako na akasema kwamba wewe hauna management tena sasa hivi na manager wako aingia kwenye mambo ya kimungu sijui moja mbili tatu, kwa hiyo hauna account.
Na
So tunataka utuelezee kiurefu na kiufupi ilikuweje na kwa sasa hivi ukoje, utueleweshe tuelewe kwanza.
kwa sasa hivi account nilipewa na management sina nayo, tuseme ndo kifupi yeah.
Okay. Ni vizuri kwa sababu si wenyewe tulikuwa tujui, kwa sababu tunaweza tukajibia maneno sababu
Ila kiuharaka haraka ila kwa sasa hivi kwa sasa hivi nitafanya kama vile alivyosema Mama D. Nahitaji tu supporter ule mwenye ana nia ya kusapoti mziki wa Kibembe na support tunavyovifanya, awe na ile nia tu, lakini kwa sasa hivi management hapana, kwa sababu kumpata management kama Gisa alivyosema, management wengi wanataka pesa ya haraka kuliko kujua mziki unaendaga taratibu. Ukipata management kama huyo ndo mnaweza mkafunga mikataba na mkaendelea vizuri, lakini wengine wote mtapata ni wenye wanaweza kasapoti mziki wa Kibembe kwa jinsi tunavyovifanya. Nafikiri mmenielewa.
Ya, nimekuelewa ndugu yangu, kwa sababu unajua mimi nimecomment hapo kwa sababu gani? Sisi tunajua kuna video zilitoka hapo, yeye Mange mwenyewe aliongea mambo mengi kwenye video zake. Sasa tukasema ah, mbona jamaa vipi na kuwe
Oni kama vile Mange hapa anachangisha dala 200, dala mbili mbili tatu tatu ya kumsapoti msanii mwenzangu, ndo na mimi na nitakuwa vile, kutokana na nini? Hata ule msanii hana management, anajibeba mwenyewe kutokana na nini? Ni mtu tu mwenye anaweza kumsupport video na audio akashuti mambo akaenda, kwa sababu nini? Hajapata ule mtu kamili. Ina maana kumpata mtu mwenye malengo hapo Marekani, vijana wengi wana ile wanatafuta sifa, wanatafuta umaarufu, wajulikane bana, mimi ndo nasimamia obio, mimi ndo nafanya hivi, unaona. Lakini kwa kumsupport msanii amfikishe mbali ni vigumu sana,
Sawa.
Hawafanyi kama biashara. Mimi sinakwambia hawafanyi kama biashara. Ikiwa eti mtu unataka
Wanafanya ili
unaona.
kufanya kitu eti ni biashara,
kujulikana tu.
Lakini
unatoboa. Unaona? Kufanya kama biashara ni kitu ambacho unaweza ukatoboa kwa sababu ya nini?
ina maana
Unawekea kile kitu mawazo na kusema hapa nitapata chambo cha watu cha Mama D. Yaani hawajui kama mziki ni pole. Yaani wenyewe wanataka kupata pesa zile za haraka. Ndio maana wafanikiwagi wanaume wa kibembe.
Wewe ushasaidia wangapi?
Hey!
Umeona tena mdomo, ushasaidia wangapi ambao ushawadhamini?
Wanaume wa kibembe, tatizo lenu mnapendaga pesa za haraka haraka.
Ushasaidia wangapi ndio swali.
Ame ku manage mi ningekuwa eti niko na mume hapa ninge manage.
Sio sasa, sio kama unaona ni mnafiki.
huwa manage.
Kwa kuongea. Unaona kama ni mnafiki.
Oni Mange huwa manage.
Kwa sababu ya nini?
Huyu ni mnafiki. Wachana huyu ni mnafiki.
Mange huwa manage, huwa na support.
Angekuwa maana ana moyo kusaidia
Mimi
Oni
watu wengine.
natoaga
Mange
Mange huwa na support, huwa
support.
anafanya promo.
manage.
Mie mtu hata akilalamika anataka hela, mimi natoa.
Huwa support ya mdomo. Unasupport ya mdomo, ushasaidia wangapi? Ungesema kwamba nishasaidia mtu fulani.
Oni kama vile tuseme for example, oni hapa anafanya sombea dala 200 mbili mbili ili mradi msanii afike level. Hiyo ni support tosha.
Okay.
Ina maana ni mtu mwenye anasupport muziki wetu wa Kibembe.
Okay, haina shida. Ina maana kwamba support sio mpaka mtu atie sombe.
Unaona?
Unaona? Support ya mtu kama kusema msanii wetu fulani anahitaji msaada fulani.
No, hata ile kidogo tu anasupport, ile ni support.
Maana yeye mpaka yawe kesombe hivyo, ina maana yeye ana level yake kidogo. Ina maana anakuomba wewe dala 2, ina maana yeye ana 50 yake.
Ngoja niambie kitu kimoja. Acha na
Sasa kwenye ile sombe nikiweka dola 10 pale sikuchanga.
Ushachanga.
ungeweka kwa support yako wewe mwenyewe kwanza. Useme kwamba nisha support.
Natoaga hadi mimi
Ngoja tuulize swali
Ameshaonesha nia na
nikwambie.
kwanza.
anasupport na anasupport.
Kwani unaona Kizo hapo anaweza akasema tu kwa sababu ni kusema.
Una support wa maneno.
Je?
Hapana, support kwa maneno
Subiri, twende sasa, twende polepole. Sawa, na support kwa maneno. Hapa TikTok kwa asilimia kubwa kuna watu ambao walikuwa hamfahamu Kizo vizuri, kuna ambao walikuwa hamfahamu Nyago vizuri, kuna ambao walikuwa hamfahamu Nanare vizuri, unaona?
Okay, nani?
Lakini ni wasanii wengi. Lakini gisi niko hapa natoa sauti yangu na panic naongea hapa kuna kauka hadi wanangu akifika hapa anasikiliza sauti inaenda na nini?
Una panic ushashiba hivyo. Ukipaniki ushakuwa nguruka.
Gizi watu wakafahamu kumbe huyu hapa Kizo, huyu hapa Nanare, kumbe huyu fulani.
asikuhurungi usha support.
Kuna kipindi kwa hapa hadi watu wanasema huyu Nanare ni nani? Acha tuende tumsearch Instagram.
Hiyo sio supporter.
Sasa support hiyo.
Sapota hiyo.
Support ni kumpatia mwenzako hela aishi. Ajue kisi na kuishi. Unasupport maneno.
Hivi gisi hapa nilitangaza hapa nikaanza kusema hapa nani ndo nani follow Bugatti kule katoa wimbo, nendeni jamani mkaangalie, na watu
Kuna wale
Au msupport kwa sababu follow mwenyewe viewers zake ziko chini.
wakaanza kusema follow ni nani, twendeni tuangalie. Sio supporter.
Au msupport kwa sababu viewers ziko chini. Zilikuwa zimepanda, umemtumia hela zikapanda.
vya bongo Mange ushamsapoti.
Au msupport kitu.
Almasi rudi shule.
Nirudi shule wapi? Support sema kwamba nani?
Ajui maana sapota.
Akuona.
Almasi rudi shule.
Bwana nimbishe
Follow, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Anajua
wa Mangi
Follow.
sapota ni yule anayetoa hela.
Almasi rudi shule.
Sapota tu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mjue hata kama kwenye uchaguzi mtu kupita, ngoja tuongee kitu kimoja.
Unaona kama we hivyo.
Mtu anapita kwenye uchaguzi, anatoa hela ili apite kwenye uchaguzi.
Nyinyi ndio wale ambao mnasapoti watu ili mradi mjulikane.
Mwelewe kitu kimoja. Yaani una support yako unaweza kaongea mdomo afu kama mtu ametoa hela kwa watu ili wamchague mtu fulani akapita.
Mimi siwezi nikatuma hela nije nikwambia Almasi nilitoa hela. Kama umesikia Kizo bwana anasema eti Mange ni supporter, anamaanisha na anajua.
Okay. Wewe support yako ambayo sio support watu wangapi?
Unaona? Sasa wewe mimi sio hao mabosi ambao wanataka wao wanatapwa.
Ili kapita itakusaidia nini?
Mimi sina muda wa kutapwa.
wa Mangi
Unaona?
Mangi huyu bwana ni mbishi, achana naye, huyu bwana ni mkorofi.
Ngoja tuongee kwanza bro aongee kwanza. Kizo boy ongea kwanza Kizo boy. Toa hela kwanza, usapoti mtu kwanza hela kwenye muziki wake.
Sasa Almasi mtaka inicho obona ni wina seke falanga.
Quality za video ni nzuri, unatoa kwenda.
Kwani mtu aletira jaribu. Wina seke falanga. Yaani nikitoa
Ino tuna
Support hadi umsupport mtu
pesa kule nije
faranga,
kwa hela.
nikwambie huko eti
Kwani support
mpaka na
nilitoa hela. Kule nije nilitoa hela.
Okay. Ushamsupport nani Kizo Boy? Okay, maendeleo gani ambayo anayapata kwenye support yako?
Yaani supporter anahitaji.
Haujui kama amemsupport, yani tuseme Kizobo kuna anakwambia kuna watu walikuwa wamjui, lakini kwa jinsi alivyomtangaza kuna watu wanafanya wanamfuatilia sasa hivi. Sana muongezea watu hivyo.
Haya, Kizoboy ametoa mziki, ameniambia da Mange, nataka nitoe video.
Akajulikana wapi? Akajulikana wapi? Kwa maneno yako akajulikana wapi?
Subiria. Wewe kaka rudi shule nde.
Nimesema angalia, subiri, subiri nimpe mfano, subiri nimpe mfano.
Hapana, usimpe
Huyo
Subiri nimpe mfano.
hata mfano hata ukikwambia kitu.
Supporter, supporter.
Ni sasa na
Ngoja nisikie kwanza Mange, acha kwanza mimi
huyo
Oni support iko hivi.
nisikie kwanza. Okay.
Tonight, tonight,
Oni support iko hivi, oni support iko hivi.
Okay, niambie.
tonight.
Oni kuna project ni siri tu ya wasanii, mimi nakuambia kidogo.
Okay, na mimi ndugu yangu.
Oni kuna supporter iko hivi. Oni naweza nikawa oni hivi niko kwa muda huu, yeye mwenyewe amenicheki. Akaniambia bana na maongezi na wewe. Mimi nikamwambia bana nataka nitoke live, akaniambia na maongezi na wewe. Akaniuliza hivi, ukimya wako unatokana na nini? Nikamwambia bana ukimya wangu kwa sababu naona siku hizi hufanyi kazi. Bana ukimya wangu unatokana na nini? Tokea kile kipindi nilivyoachana na jamaa mpaka sasa hivi bado mimi nikakina nasikilizia. Akaniambia poa. Lakini kwa muda huu unapokuwa kimya mimi nitakutumia uingie kwanza studio. Unaona? Ina maana hivyo ni mmoja wapo anachangia. Oni kuna project zingine Mangi, huwa kuna msanii ananipigia.
Kwa hiyo kuingia studio ni nini ambayo inatoka hapo ni nini kwanza swali? Ambayo inaingia hapo ni nini?
Oni kuna msanii.
Ni maneno ya mtu kuongea au ni hela?
Hiyo
Hey,
sasa yeye ataniingizaje, atasemaje studio na wakati mimi sina hela? Ina maana moja kwa moja, ina maana hivyo anauliza kila kitu.
Ndio muelewe hicho kitu. Muelewe kisa alichoongea
Ina
Mange huyu mtu ulitoa
na hiyo
maana ni mmoja wapo
wapi huyu?
hela kuingiza studio sasa.
ana support. Oni huko Marekani.
Ah, hizo yeye anataka yeye nikifanya nikitumia msanii pesa
Oni kuna huko kwenu Marekani kuna huku kuna nani? Kuna ne? Oni meli.
Wewe umesema hivi kwamba hawezi kumsupport hela, umesema utamsupport kwa yani kumpromote.
nakuja kumwambia basi nimemsupport fulani. Yaani hata nikikaa hapa niko namuongelea.
Supporter inategemeana.
Muelewe
Jamani, mtupe nafasi wengine
Unaona?
Kiswahili, yani mko anaelewa Kiswahili
tuongee.
Oni kwa pesa
ndio shida. Shida ni kuelewa Kiswahili ambacho mtu anaongea na tunavyoongea ni tofauti.
Mtupe nafasi wengine tuongee sasa.
Sasa wewe unataka afanye aje wewe?
Mtupe nafasi, mbona mnaongea sana? Wengine tuongee sasa, mnapiga kelele.
Tumsikilize mwingine aseme naye kwanza.
yeye anataka kazi kuja natangaza hapo TV.
Ye.
Ndio sasa amesema anakupromote, ina maana kwamba yeye haiko kwenye mambo
Basani bale live
Anataka
ya hela.
wa.
Mange akimsupport, ukienda kusema
Banyarugusu. Kizoboyo.
ukimtumia Rocky Nation hela, waone ukimtumia Rocky Nation pesa kidogo ya kwenye video yake mchango, kama audio umependa, ina maana
Tole live on.
Sisi hatuko huko.
Nani?
uje hapo
Kwenye
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
uje hapo useme bana,
kazi, subiria
Bro, Kizo Boy, Kizo Boy.
nimemsaidia leo Rocky
nikwambie Almasi kabla
Kizo Boy.
Nation 100,000, ataachia video wiki kesho.
hatujamkaribisha Baraka kusema, Kizo subirie.
Bale live.
Kabla hatujamkaribisha Baraka kusema, nataka nikwambie hivi. Ukiona hata mtu naweza nikakupa pesa na pesa zangu sitoi kwa roho safi, na ule ambaye anakushauri kitu kwa ajili ya kazi yako kiroho safi anazidi hata mimi nilikupa hizo pesa.
Anakushauri kitu. Yeah.
Na unaweza ukanishauria na ukanipatia hizo hela.
Unaona? Sasa hivi nachanganya, lakini ushauri ni muhimu zaidi.
Haiwezi kusaidia kitu kimoja.
Kwa babo.
Na
Achana naye ni mbishi Mange.
Niende ni live.
support hata kwa mtu anakuambia pambana kaka utafika mbali.
Sasa kuna kunishauria ukanipatia
Support. Mimi naona na kesi.
hela haitanisaidia na mimi.
Anakupa moyo. Acha kupenda pesa mapema kaka, utakufa bure.